Mtazamaji wa DFTV Online, moja kwa moja anasema karibu sana katika uga wa Mwabungo Kiungo hii leo, ambapo ni Jumamosi ya tarehe 21 ikiwa ni mwezi wa Septemba 2019. Tuko hapa maeneo haya ikiwa lengo kuu ni katika michuano ya makala ya wasichana ambapo yanajulikana kama The GalPower Fun Day. Makala haya yanaletwa na shirika la SambaSports Youth Agenda ikishirikiana na Radio Kaya, ikiwa lengo kuu basi ni kuweza kukuza vile vipaji vya mtoto wa kike na vile vile kuweza kuwahamasisha watoto wale ambao wameweza kusahaulika kuhusiana na masuala mbalimbali kama vile basi wanasema menstrual hygiene, yani ile hali ya kujikinga na hedhi.
Majina naitwa Mohamed Ali Mwachausa. Mimi ni mshirikishi wa shirika dogo la SambaSports Youth Agenda ambalo ni shirika ambalo kwamba linajipiga kifua kuhamasisha vijana hususan wale ambao kwamba wako katika wakati wa kubalehe, kuwafundisha maadili mema, kuwaepusha na tabia ambazo kwamba zinaweza kuwapotezea talanta zao, zinaweza kuwapotezea maisha yao, zinaweza kupotezea karia zao. SambaSports Youth Agenda inafanya shughuli nyingi ikiwemo kutumia michezo kuleta vijana pamoja na kuwahamasisha. Leo hii tumekuwa katika tamasha linaloitwa The GalPower Fun Day, ambapo kwamba nyuma yangu pale mtaona kuna wasichana wengi tu waliokuja kutoka shule takriban 14, watoto wasiopungua 280.
Basically leo tunazingatia sana ile mada ya value based education ama maadili mema, na pia tunaangalia huu msichana ni nani na msichana anafaa kuwa vipi.
I thank Samba Sport for coming up with this event because it gives us the opportunity to intermingle with each other, to know people from different backgrounds. Because if it wasn't for Samba Sport, I wouldn't have been here. I wouldn't have known a student from Mwabungo. I wouldn't have known how to deal with some issues that sometimes in school are not addressed. And I also thank Samba Sport because it has given me an opportunity to express myself, to show out my talent, because right now what's happening here, we are having skits, we are having plays, we have the freedom of talking to anyone, we can show out our talents and meet new people, and that just makes me happy as a girl, because in most cases, boys are the ones considered in sports and everything.
Sisi kama Radio Kaya tumekuwa tukishirikiana na SambaSports Youth Agenda, na kwa kusema kweli tumeona kwamba ni kitu ambacho kimeweza kufanikiwa. Tunataka wasichana wetu waweze kuwa watu wa kujitegemea baadaye. Tunataka wasichana wetu waweze kusimama, wasiharibiwe na masuala haya kama ya mimba za mapema, ndoa za mapema, mambo ya mihadarati. Na ndiposa tunasema ni lazima waweze kufanya kila juhudi katika maisha yao, waweze kuwa na nidhamu, bidii katika masomo yao, waweze kujiendeleza.
Sasa sisi kama SambaSports Youth Agenda tunamtambua mtoto wa kike, hivi tunamleta karibu na wenzake wa shule tofauti tofauti. Wakija kama hapa wanacheza michezo, hususan tunawajumuisha watoto wa kike walio katika adolescent. Sana sana ni kuwapa platform ambayo wanakuwa wanajiexpress, wanakuwa na kupata raha.
Elimu jamani fix, joho nikilivalia, shahada nikifix, cheti nikipokea, sote tajifeel fit, huku tukisherehekea, boda tuepukeni, maisha tuharibia. Unamenya kila tenga, daka utanuka sariuka bila tenga, na kuta katoka, msitifunike vidaka, temkale manyala.
Kwa majina mimi naitwa Nima Nzani Kasim. I'm the founder and the president of the Hijabi Mentorship Program. Sisi leo tumekuja hapa as a partnership na Samba Sports who invited us to this amazing event. Event yenyewe ilikuwa very interactive and it has been amazing kusema kweli, kwa sababu watoto wetu wa kike wame learn so much from different departments ambazo zimekuwa hapa, radio team fulani, team za drama kuhusiana na talent. Na kwa kweli mimi naona hii ni njia moja ya msingi ambayo itatusaidia kukuza culture yetu, haswa sisi wa pwani ambao culture yetu inaangamia. So I just want to say thank you to the Samba Sports Youth Agenda community for inviting us here, na ningependa kusema this is an amazing program na iendelee. Thank you so much.